Mtazamaji wa Banyaleo TV, wapo wachezaji wengi sana nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania wanadumu katika kikosi kimoja kwa muda mrefu sana. Ukiangalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yupo John Raphael Bocco ambaye amedumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba takriban misimu 10 au miaka 10. Lakini pia alishawahi kuwa Mkude Jonas, naye alidumu kwa muda mrefu sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kimataifa wapo wachezaji wengi sana waliodumu katika klabu kwa misimu mingi, lakini katika siku hii ya leo ndamzungumzia mchezaji ambaye alidumu kwa muda mrefu sana katika klabu ya Waoka Mikate wa jijini Dar es Salaam, yani Azam FC. Mwamba huyu si mwingine, mtu wa maana kabisa, Abdallah Salum Kheri. Natamka jina lake mara tatu kwa msisitizo kabisa. Abdallah Salum Kheri, Abdallah Salum Kheri, Abdallah Salum Kheri, kwa sababu mwamba huyu anajua mpaka anakela. Misimu 10 yupo katika klabu ya Azam FC tangu mwaka 2014 mpaka hivi sasa mwaka 2024 yupo katika klabu ya Azam FC na anadumu mpaka hivi sasa katika timu hiyo. Alizaliwa Novemba 11 mwaka 1996, ana umri wa miaka 27. Alizaliwa huko Zambia, lakini pia kwa sasa hivi anacheza katika klabu ya Azam FC na pia uwanjani nafasi yake anacheza kama center back. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako, maana unajua mpaka unajua tena. Mwamba huyu maisha yake ya soka yalianza mwaka 2013 mpaka mwaka 2014. Alidumu katika klabu ya Zimamoto FC na alidumu katika klabu hiyo kwa msimu mmoja tu. Lakini pia msimu wa mwaka 2014 mwamba huyu alijiunga na klabu ya Azam FC. Mpaka hivi sasa bado anacheza katika klabu ya Azam FC. Msimu wa mwaka 2016 mwamba huyu alitolewa kwa mkopo kutoka Azam FC kwenda katika klabu ya Ndanda na baadaye kurejea tena katika klabu ya Azam FC. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini pia mwamba huyu alibahatika kucheza katika timu ya taifa ya Zambia kwa mara ya kwanza, ilikuwepo mwaka 2017, lakini alibahatika kucheza mechi 7 tu mpaka hivi sasa na kubahatika kufunga bao lolote. Abdallah Salum Kheri, mwamba huyu kutokea Zambia, maana anajua mpaka anajua tena. Azam FC wamepata masenta baki wazuri kweli kweli. Nikizungumzia masenta baki wazuri bila kumtaja Abdallah Salum Kheri, utakuwa umefanya makosa makubwa kiasi cha kwamba ukienda hata mahakamani utashindwa kuwekewa hata dhamana na moja kwa moja ukaenda magerezani. Kheri, unajua unajua tena, ngoja tu nikupe maua yako. Na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu mwamba huyo. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali.